Viongozi waingie. Sasa kwa nini wanazuia viongozi kuingia ndani? Wana tatizo gani?
Labda hawajaambia labda muda ambao sahihi wa kuingia labda.
Viongozi wana muda wana, ndio maana wakafika kwa muda mwafaka. Lazima walijua muda ule ndio wanaingia wao. Wao wamezuiwa, wametuletea mbwa, wanataka kupigana, wanapiga baruti hapo mlangoni, wanataka kutuvunja miguu kwa sababu gani?
Mbali na hilo, mnakutana na Yanga leo na mnafanana pointi. Mchezo unahisi utakuwa aina gani?
Mchezo mgumu, kikubwa kujipanga na kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Letu dua.
Matarajio yenu nini sasa?
Matarajio yetu ushindi. Tunatarajia ushindi.
Shukrani.
Asante.
Vipi kaka?
Safi kaka.
Kwema.
Kwema sana.
Mbona mapema umenywea?
Hapana, maana wametuhujumu sasa hivi hapo. Sisi tunataka tuingie saa 8, walitupangia tuingie saa 8. Lakini mpaka sasa hivi wanatuambia saa 10 yani.
Kwa hiyo mmekuja na game saa 1. Unahisi nini ambacho kimefanya leo muwai mapema sana?
Tumewahi mapema ili tukawahi nafasi ili tushabikie timu yetu sisi tu hapo moja. Na uwanja mdogo hivi. Uwanja mdogo sana.
Mbali na hilo, tukija kwenye mchezo, mmekutana mara 24 na nyie mmeshinda mara 8 na wao wameshinda mara 8. Nani leo ataenda kushinda mara ya 9 kwa kuangalia kosi chako na kuiangalia Azam?
Yaani Yanga safari hii sisi tunashinda kwa, yani tunashinda kwa kishindo. Dakika ya kwanza hiyo tunapata goli moja na hilo hilo tunaongoza ligi.
Kwa hiyo leo ushindi lazima.
Yaani lazima iwe isiwe.
Basi poa poa.
Asante sana kaka.
Bwana, habari yako bwana?
Salama salama salama.
Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Afya ipotele.
Ipo dani yani tuna sio kusema sana.
Nini kinakufurahisha wakati mchezo hata bado?
Kinanifurahisha kwa sababu gani? Sisi kwanza tumeshatoa draw. Alafu Yanga hii sio ile ambayo ya mwaka jana. Yanga hii yani imekuja kwa kasi ya ajabu. Tucheza na Kamongo, lakini baada ya kucheza na Kamongo watu wakasema oh, Yanga tu wanapigwa, amekuja mdororo. Hawana uwezo wa kuifunga Azam kwa sababu Azam ina majeruhi. Tukasema hilo ni jambo ambalo la ninyi potofu. Ingawa wenzetu watani wetu wanajua kabisa sisi tunafungwa, lakini tunasema Yanga hii hatuwezi kuchomoa. Azam leo hapa hapa nyumbani kwake, kama tulivyompiga kipindi kile tunarudia tena. Unaona? Kwa hiyo sisi tuna wachezaji wazuri ambao tunawaamini, ambao kwenye kikosi chetu ambacho na zile kocha wetu katupa moyo akasema kwa kweli kipindi hichi tulichotoka Kamongo, lakini hapa kwa sasa hivi tutafanya nini? Mambo yatakwenda safi. Ndio maana sisi tumetoka. Mimi unavyoniona nakaa Kigogo Ruanga. Kigogo Ruanga pale ukishuka Mtipesa kita Jamali pale. Unaona mimi pale nipata. Lakini na mimi nimetoka kule Kigogo Ruanga, inabidi nije nifanye nini? Nipe power timu yangu ambayo Yanga na sasa hivi nataka tufanye tuchukue ubingwa. Lakini kwa sababu siku zote mtu akishazoea kwamba bwana nitakupiga, nitakupiga, basi yeye anajua kwamba siku zote utampiga, lakini ajiwekee akiba. Kwa hiyo sasa sisi tumekuja kufanya nini? Kuweka vitu hadharani. Kwa ushindi ni wa kwetu brother.
Msemaji wa Azam aliweza kuorodhesha wachezaji 10 ambao wameshinda wanapokutana Yanga na Azam, na mpaka sasa wamebaki wawili, Obrey Chirwa pamoja na Shwaboi, na wote wapo upande wa Azam. Kwa maneno yake anasema kwamba ana nafasi kubwa kushinda. Wewe unamwambiaje Zaka za kazi?
Mimi namwambia kwa sababu ni msemo wake. Naona kwa sababu Chirwa sasa hivi tunachojua tayari kashakuwa second. Unaona? Kwa sababu kama ni wachezaji waliobakia au na sisi tuna wachezaji ambao tumechukua chombo kipya. Gari ya zamani kuweka kwenye chombo ambacho cha zamani ukafunga kichombo kipya cha zamani hakina nini? Hakina kasi bro. Kwa hiyo tunapofanya Chirwa ni mchezaji ambaye zamani na Chirwa bado anafanya nini? Anakaa Yanga Yanga lakini bado anaiogopa, ana Yanga pia. Lakini tunachosema hiyo ni misemo yake, lakini tunafanya nini? Tungoje dakika 90. Sisi kwa hawezi kutubadilisha kwa hicho jambo.
Chirwa ana uyanga uyanga, unahisi itakuwa sababu ya yeye kutopata goli siku leo?
Kwa sababu unajua kwamba ukiwa na mapenzi na kitu fulani, ina maana unapomface mtu bado kuna kitete ndani ya moyo wako. Kwa hiyo Chirwa bado atakuwa na kitete baada ya kuiona Yanga. Atakuwa bado ana kitete kwa sababu ni kule alipotokea na alipofunzwa. Kwa hiyo mtu huwa asahau kwao. Kwa hiyo sasa Azam wakimtegemea sana Chirwa imekula kwao. Na sisi tuna hakika Chirwa hataweza kuweka kasi ambayo alikuwa nayo Yanga kwa sababu anajua alipotoka. Kwa hiyo bado huyo Chirwa anavyomtegemea sivyo kabisa.
Shukrani sana.
Haya.